Na wale ambao bado tuko nao, basi wao pamoja na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na husnul khatima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunaomba Allah ayafanye makaburi ya wazee wetu, mashehe zetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki kuwa ni bustani za peponi, na wala asiyafanye kuwa ni mashimo ya motoni. Nasi pia tujalie husnul khatima. Katika wiki iliyopita tuliona faslu iliyotuongoza ilizungumzia maana ya kalimatul haq, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Tukisema la ilaha illa Allah, nini maana yake? Kwamba la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, hapana chenye haki ya kuabudiwa chochote fil wujudi, katika vyenye kupatikana, illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake. Ni tamko ambalo lilionyesha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, lakini pia ni tamko ambalo lilikuwa linaonyesha wajibu wetu kwake ni upi. Katika mambo yanayomfanya mtu afanikiwe na afikie mafanikio pia ya hali ya juu ni kujua wajibu wake. Wajibu wako ni upi? Ukishaujua wajibu wako, manake kwa kuwa ni wajibu, bila shaka utajiwajibisha nao. Ndio maana mlezi wetu wa nchi katika mamlaka ya kidini, Shekhe Mkuu na Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali akaja ile na kauli mbiu isemayo, badilika, ajitambue, badilika, acha mazoea. Maanake ukijitambua utajua majukumu yako ni yapi, lakini kwa kuwa unayo mazoea uliyokuwa nayo, una wajibu sasa ili uyatekeleze yale majukumu yako baada ya kujitambua, kujilazimisha kuyaacha mazoea uliyokuwa nayo. Jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa mabadiliko yatapatikana kwa kujitambua na kwa kuacha mazoea, lakini kama ukijiachia sabahalala, ni ngumu kuyapata mabadiliko katika jambo lolote lile. Kwa hiyo kauli ya la ilaha illa Allah, kwamba la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, ni kuonesha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni yepi, lakini pia kutuonesha wajibu wetu kwake ni upi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wafanye ibada. Ibada za nani? Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hatupaswi kuabudu chochote nyuma na au kinyume na Allah, chochote hatupaswi kukiabudu. Itabaki kuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye mamlaka na sisi pia ndio tuna wajibu wa kutekeleza nyajibu zetu katika kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya. Leo faslu ya leo inatuonesha juu ya alama za mtu ambaye sheria inamhesabu sasa huyu amekuwa na daftari lake sasa linafunguliwa. Yaani mtu ili afikie kubale, afikie mamlaka ambayo sheria inamtaka awajibike na yeye, afikie kipindi ambacho Sheria inamuonesha wewe sasa haubembelezi, wala wewe sio wakati wa kulelewa tena huu. Malezi na mafunzo ushayapata, sasa huu ni wakati wa kutekeleza. Alama gani atazipata kuyajua hayo? Ndio somo letu la leo. Anasema mwenye kitabu chetu cha Safinatun Naja, faslu ni kipambanuzi. Alamatul bulughi thalathun, alama za kubaleghe, alama za kufikiwa umri wa kubaleghe ni tatu. Alamatul bulughi thalathun, alama za kufikiwa na umri wa kubaleghe, umri ambao sheria inakuhesabu wewe sasa kila utakachokifanya kitanakiliwa na kuhifadhiwa, ili baadaye tuje kukitazama kimekwenda sawa, ulipwe yanayostahiki, ama kimekwenda kinyume, pia ulipwe kwa kile ambacho umeamua mwenyewe kukitekeleza. Alama hizo ni tatu. Alamatul bulughi thalathun. Ya kwanza anasema tamamu 15 sana fi dhakari wal untha, ni kutimia kwa miaka au kutimilika kwa miaka 15 au kutimiza miaka 15. Tamamu 15 sana ni kutimiza miaka 15 fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke. Mtoto wa kiume, alama ya kwanza ya kubaleghe ama kuhesabika kuwa sasa huyu ni mtu mzima kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ni kutimiza miaka 15. Akitimiza miaka 15 bila shaka huyu amebaligh. Waswahili wanasema amevunja ungo, sawa. Lakini la pili, walihtilamu fi dhakari wal untha litis'i sinina, na kuota ndoto maalumu ambazo tutakuja kuelezwa pia kwa upana wake. Alihtilamu, kuota ndoto maalumu ambazo hizo zinazosimamiwa katika kuzingatiwa kwamba huyu sasa amepevuka, na hili mara nyingi linatokea kuanzia umri wote, kuanzia miaka 9. Walihtilamu, na kuota fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, litis'i sinina, kwa miaka 9, maanake kuanzia umri wa miaka 9. Na jambo la tatu, walhaidhu fil untha, na kupatikana hedhi au kupata hedhi, hili ni kwa mwanamke litis'i sinina, pale anapotimiza miaka 9. Jambo la tatu ni hedhi kwa mwanamke pale anapotimiza miaka 9. Tumesema alama za kubalighi ni tatu, au alama za kufikiwa na umri wa kuzingatiwa kisheria na kuhifadhiwa majambo yako kwenye daftari lako mwenyewe ni tatu. Alama ya kwanza ni kutimiza miaka 15. Hili ni kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamke inawezekana akatimiza miaka 15 akapevuka, na mwanamume pia naye anaweza akatimiza miaka 15 akapevuka. Na jambo la pili, walihtilamu, na kuota fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, litis'i sinina, hili linaweza kutokea muda wote kuanzia miaka 9 kwa mwanamume na mwanamke. Na jambo la tatu, alhaidhu, ni hedhi, fil untha, kwa mtoto wa kike, litis'i sinina, pale anapofikisha miaka 9. Zikitajwa hizi alama tatu, haina maana kwamba zote zitamjia mtu kwa pamoja, bali yoyote inaweza ikatokea kwa mtu katika hizi alama tatu. Yawezekana akatimiza miaka 15 Ndipo pakaonekana na alama au dalili kwamba huyu sasa amekuwa. Au yawezekana hakutimiza miaka 15, kwenye miaka 9, 10 akajua aidha la kuota au akapatwa na hedhi kama ni mtoto wa kike. Lolote litalokuja hapo litakuwa limeonyesha kwamba huyu amepevuka na amevunja ungo. Tunasema pakizungumzwa mtu aliyebale, tuelewe kwamba anazungumziwa mtu ambaye ametolewa kwenye utoto na kwenda kwenye utu uzima. Mfano wake, nchi zina sheria mbalimbali juu ya raia wake. Zile sheria, kuna sheria zinawazingatia raia kutokana na umri, kwamba mfano akikutwa mtoto ameiba ataadhibiwa kwa mujibu wa umri wake, kwamba yeye ni mtoto. Ndio kaambiwa kuna jela za watoto na kuna jela za watu wazima. Akikutwa mtoto amefanya hivi ataadhibiwa kutokana na ule utoto wake, adhabu ambazo zinaendana na umri wake. Na pakawekwa tahdidi ya umri kwamba tukisema mtoto katika sheria ya nchi yetu ni nani? Miaka 10 na ngapi? 18, si ndio? Ndio mimi ni hiyo, sijajua kama sheria ya nchi imebadilika ama ni hiyo hiyo. Kwa maana huyu akifika miaka 18 anahesabika sasa ametoka kwenye utoto amekuja kwenye utu uzima. Hapazingatiwi kwamba alipokuwa na miaka 16 alikuwa na uwezo wa kufikiri kumshinda wa miaka 30, au alikuwa na kipato kumshinda mtu wa miaka 40, ama alikuwa na uwezo wa kufanya kazi na biashara kumzidi mtu wa miaka 40. Halizingatiwi hilo, inazingatiwa namba, kwamba miaka 18. Na zilitokea baadhi hata ya kesi mbalimbali za watu maarufu zilipotaka kupita hukumu, wengine wakaambiwa huyu hajafikisha umri wa utu uzima kwa sababu umri wake ni miaka 17 na miezi 10, pengine ukaambiwa, ama miaka 17 na nusu, ili mradi kwamba hajafikisha miaka 18 anahesabika ni mtoto. Lakini ukija katika Uislamu haumzingatii mtu kwa namba hivyo ambavyo inazingatiwa kwa sheria ya huku kwetu. Sheria ya Uislamu inamzingatia mtu kwa moja haya mambo matatu. Hata ukitazama hapa itamama 15 sana, ikutimiza miaka 15, hapa ambapo ndio imezingatiwa namba, imetaja 15, haikutaja 18. Sawa? Lakini yale mawili ambayo hayazingatii namba, namba iliyotajwa kule ni kuanzia namba ya chini, namba miaka 9, kwamba inawezekana mtoto akafikisha miaka 9 akapevuka, akaota ndoto ambayo ikamuonesha kwamba huyu sasa amekuwa. Inawezekana akafikisha miaka 9 akaona dalili za kupata hedhi, akatoa taarifa, mama, kama ninaona kuna alama fulani fulani, akakimbizwa ndani akastiriwa. Na zamani ilikuwa akiona tu alama hizo ndio siku hiyo hiyo anawekwa ndani, kuanza kufundishwa na kuelekezwa kwamba sasa unatakiwa ujue wewe ushakuwa mtu mzima, kuna mambo hupaswi kushirikiana na wadogo zako, kuna mambo hupaswi kushirikiana na watu wa kiume, kuna mambo hata hupaswi pia kuambia kaka zako, hata baba yako pia kuna mambo hupaswi kumwambia. Malezi yalikuwa hivyo, tofauti na zama zetu, mambo yalipobadilika kwa sababu ya kuzingatia namba. Tumefahamiana vyema. Alipotaja kuota kuanzia miaka 9 na aliposema kupatwa na hedhi kuanzia miaka 9, ni ishara kwamba Kumbe tokea miaka 9 unatakiwa uwe na tahadhari na mtoto wako, na ikibidi shuka chini kidogo, kuanzia hata miaka 8, kwamba huyu muda wote huyu anakuwa mtu mzima huyu. Sasa uwe na mawili mawili namna ya kwenda naye, usiishi naye kama mtoto, kwa kuzingatia kwamba bado ndo kwanza yuko darasa la pili. Manake hata ukienda kwa mashuleni, hawa watoto wetu wenyewe siku hizi nao wanakwenda darasa la kwanza wakiwa na miaka 7 kweli? Tofauti. Watoto wengi wengine wa mashuleni ukiangalia miaka mingapi? 6, mwingine 6 kasoro. Kwa nini? Uwezo wake ukiangalia kwamba huyu kashakuwa anaelewa huyu, wacha aende akasome darasa la kwanza. Na ukizingatia miongoni mwa mambo hasa yanayoharibu maadili, wakati huku tukipiga kelele maadili yanaharibika, maadili yanaharibika, miongoni mwavyo vyanzo vinaanzia huku kwenye kumjua nani mtoto nani mtu mzima. Maadili huwa yanaanza kuharibika huko, kwamba kuna mambo ya kuyazingatia kwamba haya hayana neno yakifanywa mbele ya mtoto, hutokea tukafanya mbele ya watu wazima tukidhani kwamba bado ni watoto nao, kwa sababu ukichukua mtoto anabalehe au mtoto anahesabika ni mtu mzima kwa mujibu wa sheria ya nchi miaka 18. Kwa hiyo ina maana huyu ameanza darasa la kwanza mpaka la saba akiwa na miaka 7 mpaka 13, si ndio? Amemaliza miaka yake 7 ya primary, mtoto huyu bado anaingia form 1 mpaka form 4, kwa maana miaka mingapi? 14, 15, 16, 17, bado ni mtoto huyo. Tumefahamiana uzuri. Mwaka wa 18 mawili, aidha akaenda akaanza chuo au akaenda A level kwa maana ya 5 na 6, ndio anaonekana sasa huyu mtu mzima. Hiyo ni sheria ya nchi. Sheria ya nchi sio sheria ya malezi, wala haizungumzi na wewe mlezi kukupangia kwamba kumlea mtoto wako unatakiwa ujue huku kote huku ni mtoto huyu mpaka akifika miaka 18 ndio umzingatie mtu mzima. Sio kweli, bali yenyewe inazungumzia hayo kwa vile namna ambavyo zimeundwa zile sheria zote kuhusu raia wake. Na kuna mambo kweli kama atahukumiwa kwa mtoto wa miaka 17 au kwa kijana wa miaka 17, unaona kwamba huyu kweli hapana, ameonewa, kwa sababu ni umri ambayo yawezekana akashawishiwa chochote, akavutika lolote, na mengine mengi akampelekea akapotea badala ya kuongoka. Hiyo hiyo miaka 16, 17, 15. Lakini ukizungumzia akili, upevu wake ama mwili namna gani umepevuka, ni huu unaotajiwa na sheria ya fiqh, miaka 9 muda wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu huwa tunapenda kuisema, aliwaambia masahaba siku moja, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali hali ya kuwa ni watoto wenye umri wa miaka 7. Waamrisheni kusali wa hum abna'u sab'in, miaka 7 tu, sawa. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashri, lakini wapigeni, manake wapeni adhabu zitakazowaonesha kwamba kumbe kuacha swala ni tatizo, kumbe haifai kuacha swala. Wa hum abna'u ashri, ilhali wao ni watoto wa miaka 10. Hapa Mtume akaongeza na neno mbele akasema, wafarriqu bainahum fil madaji'i, watenganisheni katika malazi, watenganisheni katika malazi, manake msiwalaze pamoja. Akiwa na miaka mingapi? 10. Miaka 7 muamrisheni kusali, Miaka 10 mpeni adhabu ya kuonesha kuacha swala ni kosa kubwa, lakini baada ya hilo pia watenganisheni katika malazi, msiwalaze pamoja. Mtume anazungumzia malezi na maadili. Turudi leo katika majumba yetu, watoto wetu wanalala wenyewe kwa wenyewe mpaka miaka mingapi? Mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanalala mpaka miaka mingapi? Lakini hao hao wazazi nao wanalala na watoto wao vitanda vimoja, yaani baba na mama analala na mwanae kitanda kimoja mpaka mtoto akiwa na umri gani? Na pakizungumzwa kitanda si kwa maana ya godoro tu ukasema kwamba hatulali kitanda kimoja, kila mmoja na kitanda chake, lakini vipo katika chumba kimoja, ndio hiyo hiyo fil madhaji. Yaani usilizingatie neno kitanda kwa maana ile frame ya kitanda tu, bali kitanda kwa maana ya kile chumba chenyewe. Wafarriqu bainahum fil madaji, watenganisheni katika malazi, kwa maana sio kitanda tu, na vyumba pia watenganisheni. Ibaki kuwa kwamba hiki ni chumba cha watoto wa kiume, hiki ni chumba cha watoto wa kike. Na kama uwezo upo, kichumba cha watoto wa kiume kama wako wawili, kila mmoja na kitanda chake. Watoto wa kike kama wako wawili, kila mmoja na kitanda chake. La hatuna uwezo, basi angalau huyu kitandani, mwingine na godoro lake kalala chini. Ni hatari kuwalaza pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanakwenda kumachua, yani wanaondoka kwenye ule udogo wa hisia zao, fikra zao, miili yao inakwenda katika utu uzima, inakwenda katika utu uzima. Angalia hizi alama tatu za kubale, zimetajwa alama tatu, si ndio? Ya kwanza miaka 15, ya pili pakatajwa kuota, na ya tatu ikatajwa kutokwa na hedhi kwa mtoto wa kike. Ndoto hii sio ndoto ya wali maharage, ndoto ya kuota unakimbizwa, si ndoto ya kucheza mpira, sio ndoto hizo. Ni ndoto kwamba alipoamka akaona amechafuka katika utupu wake. Ni ndoto inayoleta hisia ya mapenzi, hisia ya jimaa. Ameamka, mbona nimechafua, kuna nini? Na wenyewe wanasema, yani mtoto akifikia umri huo kwamba anaota hivyo, huwa lazima akimbilie, kama ni kwa mama yake, kwa baba yake, akamwambie baba, nimeota hivi, au kwa kakake atamwambia nimeota hivi. Anaambia basi, anakuwa kashamuelewa, anajua namna gani ya kuzungumza naye. Ni sawa sana yule mtoto wa kike anapoona alama za hedhi akatoa taarifa kwa mama yake au dada yake, kile kitendo cha kusema anajulikana sasa, kumbe huyu tena ni mwenzetu, kashakuwa huyu. Kwa hiyo kuna lugha za kusema naye na kumwelekeza. Sasa huku ukija sisi miaka 18, kwa miaka 16, 15, 17, bado mdogo huyu, lakini kumbe hisia zimefanyaje? Zishapevuka. Hawezi mtoto akaota ndoto zinazohusu jimai kama mwili wake haujaenda katika hatua hizo, hisia zake hazikwenda huko, mabadiliko ya mwili wake. Mtoto anakwenda katika masala ya hedhi, manake mabadiliko ya mwili wake, kitendo cha kuingia katika mzunguko wake wa ada ya mwezi, manake huyu ameshafanyaje? Ana utayari wa kupokea ujauzito, kama Mungu amemwandikia kubeba ujauzito. Ndio tafsiri zake. Sasa mtoto ambaye ana utayari wa kupokea ujauzito, manake si ndio ana hisia za jimaa hiyo? Kwa hiyo hata pale Mtume aliposema wakifika miaka 10 wachapeni ikiwa wameacha swala, kwa sababu miongoni mwa faida za swala ni kumtengeneza mtu tabia. Kwa sababu pale ulipoambiwa wewe miaka 7 muamrishe mwanao wa swala, utamwamrisha asichokijua? Unaambia muamrishe mwanao akiwa na miaka 7 aswali, Utamwamrisha kitu asichokijua? Maana yake msomeshe kabla ya miaka 7. Akifika miaka 7 swala awe anaijua, aende akaswali. Ndio pale zamani wazee wetu ilikuwa wakija misikitini wanatushika mikono tu wadogo wadogo, pakiswaliwa kama ni magharibi ama isha, kumbe nyinyi mnaswali kwa khushui, kule nyuma wanakimbizana kimbizana, wacheze kidogo, kelele si kigeuka mtoto wenyewe vidogo dogo tu, vile vinashika ile kwamba ukifika muda wa swala nikimbilie wapi? Msikitini. Lakini ikaenda ikafika kipindi sisi wenyewe tukawatimua misikitini, kwamba unasali ukasikia mtoto vinacheza nyuma, baada ya swala ukaenda ukakamata unavitia makofi. Mtoto wa miaka 4 5 unamtia konzi la maana nini? Kwa sababu anacheza wakati unasali. Tukawatisha, wakaona kumbe huku watoto hawatakiwi, huku wanatakiwa watu wazima. Wakachopoka. Niambie msikiti gani leo watoto wanakuja kusali siku za kawaida? Imebaki Ijumaa tu ndio misikitini wanajaa hawa wanafunzi, Ijumaa peke yake, na ni baadhi ya misikiti, lakini siku nyingine zote watoto kuwaona misikitini labda wako madrasani, wanaambiwa haendeni mkasali kisha mje tuendelee na masomo. Lakini kinyume na hivyo, madrasa nyingi watu wanaingia saa 9, saa 10, wengine 11, magharibi wanaruhusiwa waende majumbani. Wanaswali wapi? Tumewakimbiza misikitini, hata kusali kwenyewe hawaswali. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa watoto wenye umri wa miaka 7, maana yake wafundisheni swala kabla ya miaka 7. Mkiwafundisha swala kabla ya miaka 7, ikafika miaka 7 mnawaamuru waswali, maana yake wanazoea kuswali hawa. Ina maana kule kuzoea kuswali kwao ndo wanajengeka na tabia zilizokuwa nzuri. Wakifika miaka 10 hawajaswali, waadhibuni. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, zinawajenga. Kwa maana hata wakifikia sasa umri wa kubalighi, kama ni mtoto wa kike amefikia umri wa kutokwa na hedhi, ama kama wakiwa wamefikia miaka 15 ama amefikia kuota, ilhali huku anajua kuna swala, ile swala itamcontrol yule mtoto, kile anachoambiwa baada ya kuvunja ungo ama baada ya kupevuka atakishika na kukizingatia. Lakini leo tukirudi katika malezi, malezi yanafeli kuanzia huko. Ikachukuliwa hata ile dhana ya miaka 18 kwamba huyu bado ni mtoto, tukaingiza katika malezi majumbani. Si kitu cha ajabu leo kumkuta mwanamama anatoka kukoga na akabadilisha nguo mbele ya mtoto wake wa miaka 7, 8, 6. Yapo majumbani. Haumjengi bado na mwalimu. Mtoto sio tu miaka 7, 8, kwa vizazi vyetu hivyo, hata akifikia miaka 4, 3, miaka 3 anaongea huko. Ni hatari kufanya baadhi ya mambo mbele yake, tena ni hatari kubwa. Wewe unaweza kusema kwamba atamtamani mama yake, mimi si mama yake tu, anamtamani vipi? Ni kweli hakutamani, lakini jua atakutana na mwingine mfano wako wewe, lakini sio mama yake, hatomtamani. Wewe ni mama yake, ni dhambi kukutamani, atakutana na dada yake. Siku moja katika hayo hayo mambo ya kuharibika malezi, mtoto mmoja alikuwa akitaniwa na bibi yake, mume wangu, mume wangu. Mabibi wana tabia ya kutamani, kutania, mume wangu, mume wangu. Mtoto kaenda likizo, kashakuwa tokea yuko mdogo anatania mume wangu, mume wangu, ana umri wa miaka 4, 5.
Amekuwa amekwenda amesoma shule, amemaliza darasa la 7 kwenda sekondari, amekutana na hayo ya sekondari, vikundi vigenge vimemkuza, akili yake ishafanyaje? Ishapevuka. Bado bibi anamuita mume wangu, mume wangu, na bibi naye akiwa hana tabu ya kubadilisha nguo mbele ya mjukuu wake, akimuona kwamba bado mtoto. Mwisho wa siku ilitokea akataka kumbaka. Kwa nini? Kwa sababu ya fikra yake na akili yake sio ile ambayo alikuwa nayo mtoto, kwamba kule alikokuwa mtoto haya, lakini kashakuwa huyu. Sasa Mtume aliposema miaka 7 waamrishe kuswali, miaka 10 watandikwe, tunampigaje miaka 10 ilhali bado hajabalighi huyu? 15 bado huyu. Kwa nini tusiseme kwamba miaka 7 amrishwe kuswali, akibalighi atandikwe? Kwa nini sio hivyo? Kwa sababu yawezekana huyu muda wote hapa akavunja unga au akabalighi. Kuna tabia tusipoisimamisha swala vyema zitatushinda mbele ya safari. Kwa leo maadili mengi yameharibika kwa vitu kama hivi. Tutahangaika, tutasema huku mashuleni, misikitini, madarasani, mavioni. Unakwenda shule panazungumziwa maadili ya watoto yameharibika, wakati huo huo anakuja mtu kuwatembelea watoto wa shule, anagawa zawadi kwa watoto wa kike za kuwapa zile nini wanaitwa taula, wenyewe wanaziita taula zile pedi zile wanaziita taula, si ndio? Anatoa zawadi za kuwapa mabinti zile taula, lakini zile zinagawiwa mbele ya watoto wa kiume. Kuna vitu vilikuwa havifanywi. Yaani ilikuwa hata mzazi au hata mwanamke anakwenda dukani kununua ile. Kwanza ilikuwa huwezi kukuta mama anakwenda kununua taula duka la karibu, na akienda kununua huko inastiriwa vizuri, hata kijana hujui. Lakini sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, wewe nani Abdalla, njoo hapo. Yeye dukani kaambia kupe kitu fulani. Yeye kwenda kununua kijana yule akili yake na kwani hiki ni nini? Ndio kuna msemo unasema ukitaka kuwakataza watu jambo hakikisha kwanza wanalijua. Yaani usiwakataze watu kitu ambacho hawakijui, utakuwa ndio umewaruhusu. Shekhe mmoja alikwenda mahala kuwahutubia watu, akawazungumzia mambo ya haramu, ilikuwa vijijini huko, akawaambia bangi ni haramu. Wala kaangalia na bangi ndio nini? Kabla mnajua taarifuna alhashish, mnajua bangi? Akasema hatuijui. Akasema basi bangi ni haramu. Akili ya mwanadamu ushamwambia ni haramu, atakajue kwani hiyo haramu ndio kwanza ndio kitu gani hicho? Wakaitafuta. Baada ya kuitafuta, majani haya ndio haramu. Kwani uharamu wake nini majani haya? Wakajaribu kuyatumia. Handa sisi kapanda, mwisho siku ikawa maimamu maamuma wote wanatumia bangi. Alipokuja tena kusema bangi ni haramu, akaambia ushachelewa. Watu hawa hawaishi bila hicho kitu. Kwa hiyo kumwagiza mtoto kitu ambacho kwake ni haramu, yani ni kimaadili, ni hatari kukijua wakati ule, kalete kitu fulani, tayari ushamwambia tumia, au ushamwambia kitafute hicho kitu kijue. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia hizi stage tatu kwamba miaka 7 waamrishwe kusali, miaka 10 watandikwe na watenganishwe katika malazi, alikuwa anacheza na upevukaji wa mwanadamu kiumri, kwamba huyu anapevuka huyu. Kwa hiyo mumwahi hapa kabla hajafikia wakati ambao akawa ni hatari zaidi. Lakini leo tumeacha, mwisho wa siku ndo hatari ambazo tunaishi nazo majumbani. Tumefikia hatua leo, zamani ilikuwa mtoto akizaliwa katika nyumba, akizaliwa mtoto wa kike, huko nyuma ilikuwa ni fedheha, lakini miaka ya katikati hapa ilikuwa ni mashaka matupu. Yaani mkeo akizaa binti, mtoto wa kike, unasema da, Mungu kashanipa mtihani huu. Mabinti hawa siku hizi walipokuwa wanaharibika, huyu kumsimamia mpaka aje kukua, mpaka asimame Katika maadili aolewe. Hii kazi sio ndogo hii. Lakini sasa hivi mashaka yako wapi? Mtoto wa kike ana mashaka kweli? Tuko katika jamii au tuko katika uwanja ambao akizaliwa mtoto wa kiume ndio mashaka, akizaliwa mtoto wa kike unashukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu akizaliwa mtoto wa kike akiharibika, ameharibika katika yale mambo yake. Maanake kuharibika kwa mtoto wa kike mwisho wa siku atakuletea mtoto asiyokuwa na baba nyumbani, si ndio kuharibika kwake? Kuleta mtoto asiyekuwa na baba amejiwahisha tu kwamba kule kuzaa ni katika utaratibu wake mtoto wa kike, lakini amefanya haraka kabla ya kupita katika hatua stahiki zinazotakiwa. Haya, umezaa mtoto wa kiume, mwisho wa siku anarudi anakuletea mumewe. Hali namna ilivyobadilika leo ni hatari hata kumwacha mtoto wako wa kiume na rafiki yake wamekaa ndani peke yao, ni hatari. Wewe mwenyewe umekaa tu na umeingia chumbani dakika 5 nyingi na kwenda kuwavamia ghafla. Hey, vipi mnafanya nini? Ah, tukae njoo tukae sebuleni tuangalie TV yote. Unaogopa. Maendeleo yakatufikisha mahala walezi wakabadilika na wakawa ni watafutaji. Tukawatafuta walezi wa kulea ambao wao wenyewe pia wanahitaji kulelewa. Watoto wetu leo wanalelewa na madada wa kazi. Unakwenda kumchukua mtoto wa kike kijijini huko, amemaliza darasa lake la 7, amefeli. Unamchukua aje kufanya kazi za nyumbani kwako, kazi za ndani, kwa sababu wewe asubuhi unatoka unakwenda kazini, na mkeo naye pia anatoka anakwenda wapi? Anakwenda kazini. Kwa hiyo nyumbani tokea asubuhi mpaka jioni anayekaa na watoto ni dada wa kazi. Dada wa kazi ambaye alikolelewa hupajui, maadili aliyolelewa nayo huyajui, amekuja kwako bado anahitaji kulelewa, wewe unampa kazi ya kulea. Hatima yake ni kuharibika zaidi. Mtu mmoja katika Waarabu anasema, ikiwa samaki aliyeoza hutumika chumvi kumtengeneza awe yanafaa. Sawa, samaki akioza hutumika chumvi akatengeneza kuwa ni ng'onda, si ndio? Vipi sasa chumvi ikiwa ndio imeharibika? Yaani ile chumvi ambayo kazi yake ni kumfanya samaki aliyeharibika afae, ndio imeharibika chumvi yenyewe, hali inakuwaje? Fakaifa idha almilhu fasadat, hali itakuwaje ikiwa chumvi yenyewe ndio imeharibika? Na mwingine akasema, wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu a'waju, vipi kivuli kitanyoka ilhali huo mti unaleta kivuli hicho umepinda? Ni hatari. Na wenyewe ukikaa nao hawa wanawake wakina mama wa majumba wanakwenda kuwatafuta wadada wa kazi, ukimwambia habari ya kutafuta mtu mzima ambaye mwenye sifa ya kulea ndo awe msichana wa kazi nyumbani kwake kwa ajili ya kumlea mtoto wake, anakwambia huyu atalea mtoto na mume pia atamlea yeye, hafai, atanilelea mtoto na mume wangu. Kwa hiyo hawataki, wanataka hawa mabinti wadogo. Haya, binti mdogo ndio huyo ambaye hakupita katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitarajie kama patakuja kupatikana watu sahihi. Watoto wetu wanalelewa na moja ya vitu vikubwa vitatu. Aidha watalelewa na watoto wenzao, au watalelewa katika sehemu za biashara, kwa maana yale malezi ya mtoto nayo yashakuwa biashara ya kisasa, au watalelewa na mtandao. Maanake hata huko kwenye malezi ya kibiashara pia kuna mtandao vile vile.
Tukisema malezi ya kibiashara, zile daycare hatuzipondi wala hatusemi kama zifai, bali unampeleka mtoto wako katika daycare, izingatie daycare hii itamtengeneza mwanangu vile anavyotakiwa au itakwenda kuniharibia. Kwa sababu watoto wanapokwenda katika malezi ya mashuleni, ukifuatilia hawana vipindi vikubwa zaidi ya kucheza, kula, kuangalia TV na kulala. Hawana zaidi mambo hayo. Watakwenda watakula, kuna muda wataamshwa watacheza, kuna muda watalazwa watalala, na kuna muda watawasha TV wataangalia TV. Sasa haya yote yanakuhitaji ufuatilie juu ya malezi ya mwanao. Hapa ninapomweka ni mahala sahihi. Aliposema hizi alamatul bulughi, akasema kwamba walihtilamu na kuota kuanzia miaka 9, hedhi kuanzia miaka 9. Unadhani kwa nini anazungumzia kuanzia miaka 9? Kinachotazamwa hapa ni yale maisha ya yule kijana ama yule binti katika upande wa mambo au vitendea kazi anavyovitumia katika makuzi yake. Yaani kuna maeneo ukienda watoto miaka 9 washavunja ungo kutokana na hali ya hewa, vyakula wanavyokula, namna wanavyokuwa. Na kuna maeneo ukienda miaka 9 bado watu wa mpira mko wengi huko. Ukitazama hizi mechi wakati wewe huko unaona wachezaji wenu huko wamefoji miaka kwamba huyu kweli ana miaka 20 huyu, mbona mimi naye kama tunafanana, wakati huo na miaka 29, huyu mimi si nimecheza naye huyu. Lakini hapo hapo zikija timu za mabara mengine huko unaambiwa huyu wa miaka 20, unakataa. Hii si baba jizima hii. Lakini kuja kufuatilia kumbe kweli ana 19 20, miili yao imetanuka. Ni vile vitu wanavyotumia katika kukuzwa kwao, kulelewa kwao, maisha yao wanayoishi yanawafanya wanakuwa tofauti. Lakini inazingatia bado pale pale kwamba miaka 9. Sasa hii miaka 9 ni miaka ya kuzingatiwa sana, kwa sababu mtoto anapoinuka katika malezi, ukimpatia mwanzo huko umekwenda na hesabu, ukimkosea huko mwanzo umemharibu na umempoteza. Ndio yule bwana mmoja katika kuzitaja hatua za malezi, yale agawa makuzi au maisha ya mwanadamu katika hatua tatu. Alisema mwanadamu kuna wakati anakuwa ni waziri, kuna wakati anakuwa ni asiri, na kuna wakati anakuwa ni rais. Mtoto hatua zake za mwanzo zote, kwamba kuanzia mama anapata ujauzito, maandalizi yake anakwenda mpaka ujauzito anao, mpaka anakuja anazaliwa, anaanza kunyonyeshwa, anaanza kulelewa, anakuja mpaka umri wa miaka 5 6. Akasema huyo ni tunamuhesabu yupo katika kipindi cha urais. Rais tunamjua, maana rais ni kiongozi wa juu, sawa. Sasa tazama maisha ya kiongozi wa juu namna yanavyotazamwa. Yeye ndo anayepata gawio kubwa kama ni mshahara, lakini yeye pia ndio anayewekewa wafanyakazi wengi, yeye pia ndio anayelindwa sana, yeye pia ndio anayehudumiwa sana. Kwa hiyo mtoto naye kuanzia kwenye ujauzito anakuja mpaka anazaliwa mpaka analelewa miaka 5 6, kila kitu anatazama mara mbili. Akilia anaweza akalia mazima, mkamka wote mnasaidiana kubembeleza, huyu anambembeleza, akimaliza huyu anampa huyu, na ukimshika vibaya anaambia bwana utamuumiza bwana rais. Lakini akifika miaka yake 6 5 6, anasema huyu ni asiri. Hii inakwenda mpaka kwenye wakati wa bulughi sasa, 15, kama ndio sheria zetu za kidunia mpaka 18, inategemea wengine 19.
Anatoka huyu kipindi hiki anaitwa huyu ni asili mateka. Mateka kwa maana gani? Yaani ni umri ambao mtoto anaweza kuvutwa katika malezi yoyote wakati wowote, inategemea tu yale malezi yanamshawishi vipi. Wenzetu walioendelea katika upande wa kuboresha maisha ya mwanadamu duniani, sio akhera, duniani. Mtoto akizaliwa katika huu wakati wa rahisi, majumbani huwekewa michezo mingi na upatikana mtu akawa anamzingatia tu ule mtoto. Kuna mpira wa miguu, kuna mpira sio kikapu, sio kuna gofu, sio kuna magari. Anafuatiliwa yule kwa miaka ile mpaka miaka 5 6, mpaka anajulikanwa kwamba huyu anaonekana interest yake kubwa, huyu anapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo ikifika kipindi cha primary anapelekwa akasome shule, lakini katika shule ya michezo asome elimu, lakini na kule kucheza mpira nako ni somo katika shule yao. Huyu anaonekana anapenda sana mambo ya kuogelea, anapelekwa katika shule hiyo. Kwamba elimu atapata, lakini lile jambo pia analisomea. Sasa ule wakati wa asili wao ndio wanampeleka katika kitu ambacho yeye anakipenda. Ina maana mpaka akifika miaka 15 tayari ana madini mengi kuhusiana na kile kitu ambacho yeye ndio anakipenda. Sisi huku miaka 7 unampeleka shule ya msingi, akirudi unaambia kacheze na wenzio nje, mimi napika huko usinisumbue. Kama ndio baba tunarudi Jumapili unafanya kazi zako unaandika andika, anarudi unaambia wewe usipige kelele bwana, hebu kacheze na wenzio. Wenzio anayekwenda kucheza nao unawajua, unajua tabia zao, unajua malezi yao, unajua maisha yao wanaishi kwa kwao. Kwa vile ambavyo hujui, alafu nampeleka akacheze kule, manake ndio umekwenda kumsusa akachukue tamaduni na tabia za watu wengine. Akimaliza ile miaka 17 18, pale anakuja katika kipindi cha uwaziri. Uwaziri maana yake ni kipindi cha kushauriana sasa, kwamba sasa ushakuwa mtu mzima, una changamoto yako, utamueleza, hebu nishauri na wewe unaonaje? Lakini sisi leo tumebadilisha. Wewe utamlea huku, akifika nasari, akiingia darasa kwanza, kashakuwa huyo. Ndio pale akirudi nyumbani analia, atakikula sio analia, yeye anadeka, kashiba huyo, kule nimalize. Na yeye akishaambiwa kule nimalize, lazima inuke kule aje huko, anajua utamaliza kweli hapo. Akifika hiyo miaka 17 18, ambaye wewe sasa ndio ukae naye utazame upevu wa akili yake ulivyokuwa, ili ushirikiane naye katika maisha, ujue uwezo wa akili yake unakuwaje, anamjuaje Mungu, amemsoma vipi Mungu, umsaidie vya kumsaidia. Wakati huo ndio huna time naye kabisa. Kwa mwisho wa siku sasa magenge na makundi ndio yanayomlea, ndio washikaji zake, ndio watu wa kushauriana nao, ndio watu wa kuzungumza nao. Akiwa na changamoto anawaambia hao. Tutakuja kuona katika masomo ya mbele namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha mpaka dua. Ule usiku wa kwanza mtoto ameona dalili za kubale, mtoto anabale ule usiku wa kwanza anafundishwa mpaka maneno ya kusema na Uislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa ale kiapo baina yake na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'tiqada jazima, itikadi ya kutinda, manake kiapo katika moyo wake juu ya imani yake na utendaji wake na maisha yake baina yake na Mola wake. Haya unadhani atasema saa ngapi wakati malezi yenyewe hana ya kuyasoma hayo? Malezi hana, maana hayajui. Kwa mwisho wa siku akikua, akiona hizo alama, ukipata bahati akwambia haya, hujapata bahati na mwenyewe Akamwambia ngoma ishakubali mzee, unasubiri nini tena? Yaani hapo wewe tena anayepita mbele yako wewe ni wenyewe. Sasa ni wakati wa kujifunza kusalandisha sasa, ushakuwa. Hakikisha mtoto wa kike akipita mbele yako unamuongelesha mpaka anakuelewa na unampa na homework. Akipita binti ambia haya, nenda tuone unaweza, sio tutatuaibisha ibisha maskani hapa hapa, wakae wazembe wazembe. Ndio malezi anayekutana naye huko, anakwenda anaaibisha kule, akija kurudi vipi? Ah, fresh fresh, umefanikiwa. Ah, fresh. Tuongee habari nyingine hapa, nyakashaisha yule. Ambia tuoneshe namba ya simu yake. Ukionyesha, ambia hebu mpigie tumsikie kweli ndo yeye. Ikipigiwa akipokea, vipi umenipigia tena? Ah, hamna, nilikuwa nakuhakikisha ndo namba yako kweli, sio kama umenipa namba ya mlinzi wa kwenu hapo. Akata simu, kweli mwanangu umeiva, gonga gonga, jambo limeisha hapo. Wewe kwa imani unasema na kijana wangu anakuwa katika malezi yaliyokuwa bora, lakini nani anayekuwa naye sasa? Hao ndio watu wanaokuwa nao mitaani. Ukija kustuka na kutahamaki, mtoto wako kashazalisha watu huko nje, ama unaletewa kesi, mwanao ana moja mbili tatu na habari. Na hakuna watu wanaojua kuficha siri za malezi kama kina mama. Ni walezi bora, lakini kwa jamii ya sasa ndio waharibifu bora. Zamani walikuwa ni walezi bora. Al-ummu madrasa, mama ni chuo cha malezi, lakini sasa hivi mama amekuwa ndio chuo cha uharibifu wa malezi. Hakuna watu wanaharibu malezi kama kina mama kwa asilimia kubwa. Mama ambaye Uislamu unamzungumza na Mtume mwenyewe salama anamzungumza, aljannatu tahta aqdami ummahat, kwamba pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Wakalichukua hili neno wakalileta katika maisha ya kileo, wakalibadilisha namna ya matumizi yake. Zamani ilikuwa mzazi akitaka kumwagia radhi mwanaye anamtishia kumvulia nguo, si ndio? Haya, sasa hivi mzazi gani anasema kwamba amwagie radhi mwanaye amtishie kumvulia nguo? Hajataka kumwagia radhi tayari kashamvulia nguo. Ndio yale tunasema mwanzo kwamba mama anakwenda kukoga anabadilisha nguo mbele ya mtoto wake. Wewe ni mama na huyu ni mwanao. Lakini sio hayo tu, sio ajabu ukawakuta kina mama ukawakuta watoto wamekaa ndani, mabinti wamekaa ndani, watoto wamekaa ndani, wakavua nguo, wakacheka, wakafanyaje. Ni kitu cha kawaida. Leo ukizungumzia maadili yanaharibika, kuna ndoa za jinsia moja, mnazungumzia kuna ndoa za watu wa kike kwa kike, ndoa za watu wa kiume kwa watu wa kiume. Chanzo chake ni nini? Vyote ni vyanzo vyake hivi, kwamba hakuna mipaka baina ya mtu na mwili wake na mwenzie. Mtoto wa kike anaona ni sawasawa tu kuvua nguo mbele ya mtoto wa kike mwenzie. Tulikwenda mahala siku moja, tukaingia moja ya nyumba za watu zetu, niko na mwenzangu. Wakati naingia, yeye ametangulia, mimi niko nyuma. Wakati yeye anataka kupiga hodi, anamsikia bibi anaongea na mjukuu wake, lakini yale maongezi yao, yule akasita kupiga hodi, akawa anawasikiliza. Mimi nikakaribia, nikaanza kupiga kelele, hodi ndani, hodi hodi. Wao akasema, karibuni karibuni. Yule kijana mwenzangu alikuwa ashasikia baadhi ya mazungumzo yao, yule akachukia, kwa nini nimetoa sauti kupiga ile hodi. Tukasalimia, tukatoka zetu tunaondoka. Yule akaniambia, da, umeharibu ndugu yangu. Kama nimeharibu, nimeharibu nini? Zile kelele zako wewe huwezi kuingia sehemu mpaka upige kelele, hodi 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 hodi, umeharibu mambo yote.
Nimeharibu kitu gani? Akamwambia hujui mimi nilichokisikia pale. Nikamwambia hebu tutoke katika maskhara tuongee katika uhalisia. Umesikia nini? Akamwambia kwa nikuulize kitu. Kwa sababu huyu mtu wa madrasa madrasa na mtu wa kidini anaweza kunisaidia. Nikamwambia haya, na niulize. Anambia mle nani tumemkuta yule bibi na mjukuu wake, si ndio? Nikamwambia ndio. Unajua walichokuwa nakizungumza wale? Nikamwambia wewe ndio umewasikia, mimi sijawasikia. Akaambia nimekuta wanazungumza, lakini sio ambazo wanazungumza zimenishangaza. Yaani yule bibi anazungumza na mimi na yule mjukuu wake kana kama vile anaongea na mtu mzima mwenzie, anamzungumzia kuhusiana na maisha yake ya ujana wake. Ambia mjukuu wangu, nyinyi wanawake sasa hivi nyinyi wazuri basi na mnajua kutumia uzuri wenu. Kipindi chetu sisi ilikuwa hatari. Mimi mwanamume alikuwa hawezi kunichukua mimi bila kadha kadha kadha. Nyinyi sasa hivi mmekuwa rahisi. Nimepata habari zako kwamba watembea na fulani, wewe wakutembea na yule mtu hata hela hana. Yaani ukipata shida wewe akutaka 50,000 sasa hivi ukimpigia simu hana. Wakazi gani wewe? Utumie uzuri wako mjukuu wangu. Ambaye hayo ndio maongezi ambayo nilikuwa nimeyasikia. Nikamwambia haya, swali lako ni lipi sasa? Ambaye inawezekanaje bibi wa miaka 50 na mpaka na 60 akaongea na binti yake ambaye hajafikisha hata miaka 20 maongezi kama haya, hii imekaaje? Nikamwambia huyo ndio mwanamke. Yaani mwanamke alivyo vile, binti akishavunja ungo tu, kitendo cha kuwa kwamba binti naye anapata hedhi katika mzunguko wa mwezi, na yeye pia mtu mzima anapata hedhi katika mzunguko wa mwezi, akija yule mama anajihesabu yeye na yule binti wote umri wao ni mmoja, tofauti na watu wa kiume. Sasa watu wa kiume wanaweza kukaa maskani mazungumza, akaja mtoto anacheza cheza, akamwambia wewe, toka toka, wamekaa watu wazima hapa, aondoka. Amka kwenye kijiwe cha kahawa hivyo mnazungumza, zikaja baadhi ya story, mwingine akataka kusema story akaangalia kulia na kushoto, nikamwambia wewe, hebu na nyumbani kwanza, au ndio kwa wenzio wa kule, hebu tuache kidogo paka zungumzwa. Yaani manake watu wa kiume wao haitoshi kwamba eti kwa sababu wewe umebalee na mimi nilobalee tuzungumze lugha moja, wakati mimi ni sawa sana baba yako, au mimi ni sawa sawa na mjomba yako, au mimi ni sawa sawa na babu yako. Tuzungumze naye lugha moja, lazima kuwe na mipaka. Lakini tofauti na upande wa mwanamke. Mwanamke hana tofauti hiyo. Mwanamke wa miaka 45, miaka 50 ana uwezo wa kuzungumza na mtoto wa miaka 18. Amethibitisha kwamba huyu amevunja ungo, ataongea naye kama mtu mzima mwenzie. Hiyo ndio chuo ambacho kinacholea watoto wetu leo. Hakuna ugonjwa mbaya kama leo unaharibu watoto kama hizi simu. Ni kina baba ngapi wanawapa simu watoto zao wachezee wakati wao wana shughuli zao? Ni wangapi? Lakini ni kina mama ngapi wanachukua simu zao wanampa mtoto wake achezee, yeye anakwenda kupika, anakwenda kuosha vyombo, anafanya kila kitu. Ni watu wangapi? Tuna wake humu ndani wengi ambao tumeoa. Wewe hujui password ya mkeo, lakini mtoto wako anajua password ya simu ya mama yake. Uongo wa kweli? Sisi tutaelewana. Yaani wewe password ya simu ya mkeo huijui, lakini mtoto wako anajua password ya simu ya mama yake na anaichezea muda wote, na mama yuko huru kumwacha mwanaye achezee simu yake, lakini hawezi kukupa wewe uchezee simu yake. Utakuongea hata na dada yake, utakuongea na nani? Nimesema na mama, anaipiga anakupa na ndio kusimamia hapo hapo, umalize umpe simu yake. Lakini anaweza akatoka aenda sokoni akamwachia mwanaye achezee simu, nisubiri nakuja sasa hivi. Watoto wenyewe ndio hawa watachezea simu, Ukitoka tukahama, amekwenda kwenye gallery, anaangalia picha, ataangalia video. Ukitoka amehama, amekwenda kwenye Instagram, amekwenda kwenye Facebook, amekwenda kwenye YouTube. Na mitandao yenyewe ndio hii nayo, ukifungua kitu kingine katika mtandao vinakuja vitu vingine tofauti. Baada hapo wanatarajia malezi ya watoto hawa yaweje? Kwa hiyo tumeyahamisha malezi ya watoto kutoka kwa mama ambaye anaitwa ndio chuo cha malezi katika jamii, na mtoto amehama leo analelewa aidha na dada wa kazi ambaye ni mtoto mwenzie, au analelewa na mtandao, au analelewa na sehemu za biashara, kwa maana ya mashule haya. Hizi sehemu zote tatu hizi zizingatie. Haina maana kwamba usiweke dada wa kazi, haina maana kwamba usimpe mtandao, haina maana kwamba usimpeleke shule. Hakikisha kile unachompa ndio kitu sahihi kwa umri wake. Nampa dada wa kazi anilelee watoto wangu. Huyu dada wa kazi mwenyewe mlezi, nenda kamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Ilikuwa Maka pale, wakishazaliwa watoto wanatoka kina mama vijijini, wanakuja kuchukua watoto kwa tenda za kwenda kuwanyonyesha. Anakuja Halima Saadia, anamchukua Mtume Muhammad kwenda kumnyonyesha. Kule Muhammad alikuwa akicheza na nani? Akicheza na mtoto wa Halima Saadia. Maana nini? Maana Halima mwenyewe alikuwa ni mzazi anayejua kulea. Maana ni mama mtu mzima, amezaa, anajua malezi. Sisi leo tunazalisha wake zetu, baada ya hapo tunakwenda kuwachukua mabinti pengine waje kulea, ambao wao wenyewe wanatakiwa wafanyaje? Walelewe. Ndio pale unapoona matukio mengi sasa. Siku ukaona katika mitandao, si binti alikuwa anapika chai kwa maji ya kwenye chai sinki ya choo, mara sio alikuwa anafanya matukio tele, mara huyu si kaua, huyu si kafanyaje, huyu kafanyaje. Wewe ukirudi unaamini kwamba wako salama, kumbe mtoto wako anafundishwa michezo na tabia zisizofaa na huyo dada wa kazi. Mwisho wa siku ukija kustuka, malezi yameharibika, mtoto ameharibika, umekosa vyote. Na tutawabadilisha wadada wa kazi kama njugu. Tuzielewe hizi alama za kubale, lakini kubwa tuzingatie malezi katika majumba yetu. Alamatul bulughi thalathu, alama za kubaleghe ni tatu. Ya kwanza ni kutimiza miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Ya pili ni kuota kwa mwanamume na mwanamke kuanzia umri wa miaka 9. Na la tatu ni kupatikana hedhi kwa mtoto wa kike kuanzia umri wa miaka 9. Miaka hii iliyotajwa hapa ni miaka ya miezi miandamo, sio Januari, Februari, Machi, April mpaka mwisho Desemba. Ni miezi ya Kiarabu hii, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka mwisho. Tofauti yake kalenda ya Kiarabu mwaka wake una siku chache kuliko kalenda ya Kizungu. Sio tunalijua? Yaani mwezi wa Kiarabu una siku 29 ama 30, sawa sawa. Mwezi wa Kizungu una siku ngapi? 31 au 30. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo malezi, yani urefu wa miezi katika miezi ya Kiarabu na miezi ya Kizungu ina tofautiana. Miezi ya Kiarabu ni ndio maana ukaambia mwezi mwandamo. Kwa hiyo unaweza kaambia miezi miaka 15, wewe ukapiga miaka 15 hii ya Januari, Februari, mbona yule alivunja ungo akaenda miaka 14? Kitabu kimeongopa ama hakikuongopa? Bali miaka 15 ya miezi mwandamo, sio miaka 15 ya miezi huu wa kutafutia hela huu. Nadhani tumeelewana vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yaliyokuwa ya kheri, tuyazingatie na tuyafanyie kazi na tuweze kurudi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kama kuna yote mwenye swali lolote kwa dakika chache, basi tutumie nafasi hii.
Hakuna.
Mimi nina swali pale, lakini kidogo liko nje ya mada iliyozungumza.
Naam, naam.
Watu kwa nasaha na swali langu kwa faida. Swali langu nasema hivi, niliona pahala ndoa imefungwa, alipokuja muoaji damu alipa,
Alipokuja?
muoaji damu alipa, mwalimu wake ndio mfungisha ndoa. Sasa alipofika pale nyumbani katika ile ndoa, shekhe yule alipoandika andika kidogo na kuchukua vile vitu karatasi karatasi, kuchukua izini, kaa hakuna tatizo. Sasa ilipofika zamu ya yule mwanamke ule mfungishaji ndoa akasema kwamba basi naomba nikamuone huyo bwana harusi nikachukua idhini yake. Baba wa yule bwana harusi akasema, hilo usiwe na shaka nalo, mimi nimeshamalizana naye kufundisha kwa mimi. Akasema lakini nataka kusikia kauli yake. Akasema hapana, hamniamini mimi. Sasa ili kuondoa mtanziko kwa kweli, na kwa ni shughuli labda si maana alikuwa kutaka kufundisha itakuwaje, ikabidi tu ifungishwe ile ndoa. Kauli ya baba akasema hapana, mfundisheni, hakuna haja ya kumuuliza, yeye nimeshamalizana naye, hamniamini mimi. Basi ikafungishwa ndoa. Sasa sijui inakuwaje kisheria
Kuona ulizia manake kile kipengele cha shekhe huwa anaingia ndani kwenda kumuuliza bi harusi kabla ya kuolewa, kile kipengele kisheria kipoje, si ndivyo?
na kuchukua kauli kabla ya kuolewaje, ndio haikuchukuliwa kauli kwamba inaweza ikakubalika, yani hata kama hajaulizwa hivi na kwamba kweli umekubali kuolewa mwanamke.
Sawa sawa. Mwanamke au wanawake katika kuolewa, mabi harusi hao wako wa namna mbili. Kuna bi harusi ambaye anaye wali wake wa nasab na mwenyewe ni bikra, kwa lugha ya heshima tunasema hajapata kuolewa, sawa. Binti ambaye hajapata kuolewa na amezaliwa katika misingi ya kisheria, ndio huyu tunasema kwamba wali wake wa nasab, kwa maana babake mzazi na yeye amezaliwa ndani ya ndoa, au babu yake mzaa baba, ilhali huyo baba yake naye pia alizaliwa ndani ya ndoa na huyo babu. Si umepaelewa hapo? Maanake wali mujbir, wali anayeweza kumlazimisha binti kuolewa ama kumsimamia binti kuolewa bila hata kwenda kusikiliza idhini yake, ni wako wawili tu, ni baba mzazi na babu mzaa baba. Lakini kwa sharti kwamba baba mzazi amemzaa huyu binti ilhali yuko ndani ya ndoa, na kwa sharti huyo babu naye alimzaa huyu baba ilhali yuko ndani ya ndoa. Tumeelewa? Na tuongeze kitu hapo, tukisema ndani ya ndoa au tukisema aliyezaliwa ndani ya ndoa, hatuzingatii wakati anazaliwa, tunazingatia wakati mimba yake inatungwa. Yaani mtoto wa ndani ya ndoa maana yake mimba yake ilitungwa ndani ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa maana yake mimba yake ilitungwa kabla ya ndoa. Ndio maana ya ndani ya ndoa na nje ya ndoa. Sasa huyu wa ndani ya ndoa huyu ndo tunazungumzia kwamba na mawalii wa nasabu, sawa. Lakini pia kuna muoleo mwingine au kuna binti mwingine mawalii wake ni wa kisheria, sio wa nasab. Mfano amesilimu, yeye kama yeye tu amesilimu, ameingia ndani ya Uislamu, kwa hiyo baba yake amebaki kule, yeye ni Muislamu, sawa. Lakini hana baba, yani hana wali kwa maana amekufa labda, sawa. Au alipata kuolewa akaachika, anataka kuolewa tena, huyu naye ana uwezo wa kumtafuta wali wake kwa vigezo maalum, lakini sio kurupukurupu tu, sawa sawa. Sasa tukizungumzia wali wa kinasa ama wali wa kisheria, Mawali ambao wana nafasi ya kuozesha kilazima ni wawili, kwa maana ya baba na babu mzaa baba, lakini nao pia patazingatiwa. Kama mfano binti anasema mimi sitaki kuolewa na huyu mwanamume, baba anasema utaolewa naye, au babu anasema utaolewa naye, panazingatiwa ipi hoja ya binti ya kukataa kuolewa naye? Lazima pazingatiwe hapo. Ikithibitika kwamba huyu binti hataki kuolewa naye kwa sababu hampendi na uadui naye yule mwanamume, hapo hatosikilizwa wali mujbir, kwa sababu wao wanakwenda kuishi pamoja. Tukizingatia kauli ya baba kwa kuwa na mamlaka lazima aolewe naye, wanaweza wakaenda kuuana. Na binti kashasema mimi ni adui yangu, tushafahamiana. Lakini kinyume na hivyo, ina maana baba ana uwezo wa kutoa amri binti yake aolewe na bila kwenda kuulizwa binti. Ushanielewa kwamba tuozesheni, anaenda kumuuliza, sema haya, huko tushamaliza, tuozesheni tu, atasikilizwa. Lakini naye anayejua sheria. Wakati mwingine wale mashehe, na kuna watu wanasema wale mashehe hawataki kwenda kuuliza ndani, lakini wakati mwingine wale mashehe kwenda kuuliza ni sahihi, kwa sababu kuna tabia wakati mwingine kufichwa baadhi ya mambo huku nje, pengine ukienda ndani kule ndio unakwenda kuyagundua, si unanielewa? Nje ambazo wanataka kuozesha, nani wali? Wali ni wewe, nani yake? Baba yake. Baba yake mzazi, naam. Sawa, nitakuuliza swali lakini kisheria, usinielewe vibaya. Kati ya kuzaliwa mtoto mwingine anaweza kauliza baba, mtoto kazaliwa mwaka gani? Huyu tunaenda kumuozesha mwaka 85. Na wewe mama yake ulimuoa mwaka gani? Mwaka 84. Kwa hiyo mpaka anazaa mtoto mlikuwa hamjaachana. Hamjaachana, maana yake mtoto ndani ya ndoa. Mwingine anakuza kawaida tu, vipi kati ya mtoto na ndoa kipi kilitangulia? Ambaye ni ndani ya ndoa. Kwa kama ni mtu ambaye tunamwamini hana shida katika maelezo yake tunakubali. Lakini mwingine anaweza kumwambia ni ndani ya ndoa. Sasa ngoja tukaulize ndani, ukiingia ndani mtoto anakwambia mimi huyu ni babangu mlezi tukanilea. Mimi sina baba. Sishaelewa? Huyu ni babangu mlezi tukanilea mimi sina baba. Siku hizi maisha yameendelea, kuna mtu kwamba ametafuta mtoto na mume na mke, wametafuta wamekosa miaka mingi, mwisho wa siku akaokota mtoto akamwamlea tu, au amekwenda kituo cha watu yatima amemchukua na mlea tu. Na si wenyewe ishawahi kutokea hiyo. Siku moja tena bahati nzuri, siku hiyo tupo na shekhe pamoja na kadhi huyu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumekwenda mahala, mimi kama dereva tu nimewapeleka wazee wangu hapo. Tulipofika pale wakati wa ndoa ndio kufungishwa, akaaminika yule anayesadikika ndio baba. Akauliza, vipi wewe ndio waliye? Mimi ndio waliye. Ni nani yake? Baba yake mimi. Ikaozeshwa. Tumeweza kuozesha kule ndani waliokaa na bi harusi, kuna mama mmoja akatoka sasa, anaambiwa ndoa ishafungwa. Alipokuja huko akamwita shekhe, akamwambia Sheikh, samahani, naomba kuongea naye kidogo. Akamwambia mimi, akamwambia ndio. Mtakadhi akatokea mbele. Akamwambia samahani, nasikia ndoa ishafungwa. Akasema eh, samahani, wali kaozesha nani? Baba yake. Baba yake nani? Baba yake binti. Ni yupi pale? Akamuonesha yule pale, akasema sawa, lakini yule ni baba yake mlezi. Baba yake mlezi kivipi? Sasa baba yake mzazi yule kivipi? Sasa mimi ninawajua hawa tokea udogo wao. Kivipi? Akaeleza historia. Kumbe yule binti alizaliwa na wazazi wake, baba mtu akakataa ile mimba na akamwacha yule mke. Baba akaenda Arabuni kwa umri kwa mfupi akafa huko. Yule binti ambaye amemzaa yule naye mtoto hajafikisha hata miezi 6, kwa stress za maisha naye pia akafa. Usishaelewa? Huyu bwana na mkewe ambaye leo ndo kasema ndo baba wa mtoto, ndo akamchukua yule binti kumlea. Kwa yule binti anakuwa anajua kwamba huyu ndo babangu na huyu ndio mama yangu. Bahati mbaya wale wazee wao nao pia washakufa, kwa mabaki wao tuna ndugu wengineo. Kwa hiyo anayejua ile siri ni huyu mama ambaye alikuwepo kipindi hicho.
Anaitwa yule baba akaulizwa, akasema mimi ndo nilomlea toka, ambaye unajua shekhe, nimemchukua mtoto mimi ana miezi 6, nimemsimamia kila kitu mimi, kwa mimi ndo baba yake, ndo kila kitu. Akaambia sasa sio hivyo. Pakiulizwa baba sio matunzo na matumizi, pakiulizwa baba ni nasabu, kwa maana ya uzazi. Sisi tunaelewana uzuri, tuko pamoja. Kwa hiyo ule shekhe kwenda kuuliza ndani akiwa pamoja na mashahidi, umuhimu upo, kwa sababu kuna watu wengi wanaficha na wengine wanadhani kwamba kuweka wazi ni fedheha, kwamba leo niseme mtoto huyu wa nje ya ndoa, si jamii yote itanidharau tena hapa, itakuwa fedheha. Sasa bora ufedheheke duniani lakini kwa Mungu umestirika, kuliko duniani ujilinde afu kwa Mungu umeenda kuadhirika, inakuwa ndio hatari zaidi. La, unaona tabu wakati ule, basi fanya jambo hilo kabla, yani kabla kufika wakati wa ndoa, mtafute shekhe, mwambie bwana aje, ataenda kuchukua idhini. Ukifika muda pale kuozesha, anaozesha tu moja kwa moja, jambo limekwisha. Nadhani tumefahamiana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.